Nataka nikuonyeshe mmea, na si ati nakuonyesha. Mimi niko na uhakika watu wengi wakiuona wanaujua. Guys, hakuna haja ukikufa star yako nyota inang'ara wakati umekufa. Mshaijiuliza ni kwa nini watu wengi wakikufa ndio nyota inang'ara, lakini wakati uko hai hakuna mtu anakutambua. Wakati uko hai unahangaika hata na pesa za kula, pesa za hospitali, lakini ukikufa unakuja kuchangiwa mamilioni. Ukikufa watu wanafaidika, mabloggers wote wanafaidika na jina yako. Watu mpaka mi nitasema nini? Wakati ulikuwa hai watu walikuwa wanakutukana, hata ufanye nini, hata uwafanyie nini kitu kizuri, watu tu wanakuja comment section matusi matusi matusi. Alafu ukikufa the same watu wenye walikuwa wanakutukana, the same same watu, the same wanakuja wanasema oh, rest in peace, tulikuwa tunakupenda sana. Nao watu tu ndio walikuwa wanakuambia wanakuchukia. Guys, hii yote inafanyikanga hivi wakati kuna watu wako na talents nyingi ni za kununua. Na tukumbuke swala liko pale pale, nikamumea nataka nikuonyeshe kenye utatumia na hao maadui zako wenye wanaendanga kukuzika ukiwa hai. Ndio maana unaona ukikufa ndio sasa ndio vitu zako watu wanaanza kuzitambua, lakini wakati uko hai hakuna mtu alikuwa hivi au utambuliki, kwa sababu ulikufa before, kwa sababu kazi yenye unafanya ilichukuliwa ikienda ikazikwa. Ndio maana hata ukijaribu social media unatukanwa. Kama wewe unafanya kitu yote ya social media haiwezi enda. Na guys, niwaambie, kukua celeb kuna lazima uingie ile chama. Si rahisi ukuwe celeb hivi hivi. Sawa, watu wengi wananunua talent, na wale watu wako na talent za kweli, wenye wako na vipaji za kweli ambazo walipatiwa na Mungu, yani vipaji za kweli, wanazikwa kwa sababu zile zao ndio vipaji za kweli. Sasa hizo za kweli hazitakikani. Ukionekana uko na kitu neema Mwenyezi Mungu amekupatia neema, wacha tuite neema, tunaitanga neema. Mtu akiona uko na neema inachukuliwa inaenda inazikwa, kwa sababu watu wengi hawana neema. Watu wengi wanaenda wananunua hizi vitu, na ndio unaona watu wanaoga na maji za wafu, watu wanaenda sijui wapi, watu wanalala kwa makaburi, watu wanafanya vitu tofauti tofauti ndio kukua fame. Kwa hivyo fame mingi, watu wengi unaona ni fame, wengi wamenunuliwa, wamenunua. Na ukitaka ukuwe fame, kitu moja, lazima wewe na shetani mtakuwa hivi. Wewe na mizimu lazima utakuwa hivi, wewe na magician, wewe na hata waganga hakuna kitu watakusaidia na wewe na magician, wale unasikianga magician. Sasa unaona lazima mkuwe hivi, wewe na shetani mshikane hivi, wewe na majini mshikane hivi. Lazima ufanye vitu vya kumuasi Mwenyezi Mungu ndio utrend, ujulikane na ukubalike. La si hivyo utakuwa tu hapa tu ukitukanwa kama sisi. So unachagua utukanwe ama utrendishwe. Hata ukitukanwa, hao wenye wanakutukana tu bado ndio wana like video au tu. So guys, kuna mmea nataka nikuonyeshe. Huu mmea ni dawa, na pia ukifika kwa upande wa spiritual unatumika sana. Watu before waende kwa makundi. Na nikisema guys mmea, sijasema tusiombe. Sijasema tusiombe. Sawa? Mimi mnajua mimea yangu tunachanganyanga na maombi. Sawa? Sijasema ati sasa juu utumie mimea usiombe. Usipoomba shauri yako. Unaona? Mi nakupatia kitu ambacho utajifukiza before uende hizo mishemanio, hizo mamishemanio unashemania nayo. Kitu ya kwanza unakusoma dua zako, ya pili chukua ujifukize. Kwa sababu Mungu alitia nguvu pale kwa ule mmea, na hiyo mmea imeumbwa ndio wewe ikusaidie. Sawa? Mi nataka kuonyesha huu mmea. Na huu mmea si kwa spiritual tu peke yake, ni dawa ambayo tumekuwa tukiimbiwa hapa na watu, na hao watu wa madaktari wa herbal wanakuwa wakituimbia sisi wamama wa miaka 50 na 70 na wamama wa miaka 30 na miaka 35 na hata wamama wa miaka 25.
Kwani umebakisha miaka ngapi uingie 30? Tumekuwa tukiambiwa tutumie huu mmea kwa sababu unafanya kazi nzuri sana katika afya ya binadamu, na especially kwa wamama wenye wanaingia hiyo karibu kuingia menopause. Unaona? Na hii dawa tulikuwa tunaitumia hata nyakati za kale tukiwa wacha kwanza nikwambie venye hii dawa inafanya ndio tuende kwa upande wa physical. Mimi nawaambianga dawa aina mbili. Na kama ndio unanijua leo nikiwa na mask, nilikuwepo bila maski. Sawa? Kwa hivyo usianze kurusharusha mdomo hapo kwa comment section, ingawa nimefunga comment section, usinishangae. Nilikuweko bila maski na nikakuja na maski. Sawa? Mimi napatiananga dawa kwa mara mbili, spiritual na physical. Na nikikwambia dawa utumie kwa upande wa spiritual, sijakwambia usiombe. Sijakwambia usiombe. Sawa? Kwa hivyo kama ndio unaona video yangu ya leo, ufunge mdomo. Na video nyingi nimedelete. Kwa hivyo hata video zenye sahi niko nazo ni video nikiwa na mask. Ukitaka kuniona bila mask utanitafuta sana. Sawa? Kuna baadhi ya video sijazifikia, naendelea nikizidelete. Kwa hivyo mimi sitaki mrusho wa mdomo bila kuwatch full video, umesharusha tarumbeta huku kote. Ndio maana mnaona kikiwaramba. Sawa? Sikiza, uko na wamama wa chama, maadui zako wote. Maadui unajua huyu ni adui, yeye ndio ananiendeanga, yeye ndio ananifitiningi. Lakini akikuja kwangu ananichekeshea, ananichekesha, ananifanya mjinga, ananifanya mjinga, sina akili, lakini najua yeye ndio ananikula, ananimaliza. Najua wewe uko na uhusiano na mume wangu, si ati sijui, lakini ukikuja kwangu unanichekesha, unaniona mimi mjinga, eh? Unaniona mi fala, lakini najua wewe ndio unakujanga kwangu nikienda. Najua wewe najua, si ati sijui, ni ile sina evidence. Na unajua kwa Uislamu tunaambiwa lazima uone kitu kikipenya katika kingine, ushahidi uone hivi. Unaona? Kwa hivyo guys, nataka nikuonyeshe dawa kama hii kamuti, na ni kadogo hivi na unakajua, na aka kamuti ukikajua kapande kwako na katumie kwa njia zote za kiafya, na nitakuambia faida yake kwenye afya. Na nikikwambia faida zake za afya utapenda huu mti. Na kuna wamama wengi sana nimewafunza kwa nini? Kuna wamama nimewafunza huu mmea kwa WhatsApp. Wamama wenye shida mbalimbali za hii hot flashes na hii mambo ya menopause, uterus sijui imefanya nini, haupati ujauzito. Niliwaambia hata dawa ya kukasirika, stress, insomnia, anxiety. Ndio hii mimea midogo midogo Mungu ametuumbia pale. Na mumea yoyote guys, unaenda kwa akili, unarelaxisha akili. Huyo mumea, hiyo ndio kitu ya kwanza inatuonyesha ni mumea ambao unapigananga vita za kiroho. Mumea yoyote unaenda kwa brain, unakufanya unakuwa cool. Huo ni mumea ambao unaendanga unapigana vita za kiroho. Na huu mumea asili yake ni moto. Kwa hivyo wakati utautumia, mtu akienda kupanua mdomo hivi kufitini ama kusema kitu yako, atakuwa anapigwa kimoto, atakuwa anapigwa moto, ananyamaza hivi, atakuwa anakuogopa, atakuwa anakuogopa na ataacha kukuja kwako kabisa kabisa. Hawa mama wa chama unaleta kwa nyumba yako, unacheka na wao, wakitoka hapo wanapeleka maneno. Hao nataka nikuonyeshe venye utafanya. Na hakuna kitu kubwa utafanya. Ni wale wa mama, ule adui yako unajua huu ndio ananikulanga. Huyo mfitini wako mwenye anakufitini, si unamjua? Si ndio? Unamjua. Ile kitu utafanya na hii dawa, hakuna tisharti nyingi sijui nini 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 na hii dawa. Hii dawa unaichemusha umkunywe na yeye. Au wamama wa chama, au wamama wa chadhe wakikuja, unawaambia wamama tuliambiwa tukunywe hii dawa kwa sababu ya hormonal imbalance na kurelaxisha akili. Kwa hivyo leo tumepika herbal tea. Sawa? Hivyo tu. Na utie nia, uambie Mwenyezi Mungu mwenye mfitini wangu mwenye ananifitiningi akikunywa hii tu, Mungu, nguvu yenye umetia kwa hii mmea, wacha impige radi. Hakuna siku hivi, na utaona tu hapo hapo venye ataanza kubehave. Utamjua, na hivyo ndio hivyo ndio atatoka kwa maisha yako. Hakuna siku atapanua mdomo kukusema.
Ataogopa bwana yako, atakuwa anaona bwana yako anastuka, anaona ni kama kuna, yani sijui nitakwambia nini, unless huyo bwana yako anataka kumuoa mke wa pili halali, hiyo tu ndio itasaidia. Lakini kama ni ile dushimi dushimiau, anapigwa rada. Alafu hii mmea, before uende kwa makundi, kwa hizo semina, before uende uibiwe uzikwe kwa kaburi ukiwa hai, hii ndio watu walikuwa wanaoga nayo wakienda kwa mikutano. Unaona? Watu watokangi tu venye wewe ukiitwa unatoka kama mbrukenge. Ati wewe umeitwa tu unatoka. Hata hakuna ile dua, hata hakuna sala mbili zile za kuenda, hata hakuna sala ya msafiri. Wewe hata ukumbukangi Mungu juu umeitwa uende ukakunywe kanusu, ukakule kanyama choma, kifua mbele, haujui hata uwezi ukakumbuka kuomba uambie Mwenyezi Mungu ni protect. Wewe haujui juu wewe na maombi utire auombangi, si ndio? Lakini unataka kutumia unataka kukua na utajiri, unataka protection, na hiyo protection hauitafuti. Sawa? Before uitwe na mtu, mtu kuna vitu anafanyanga. Unaona? Ndio maana unaitwa na mtu, wanaenda wanachukua ile kitu walikuwa wanataka kwako, na wakichukua hautajua, hata inakuwa ni kanywele tu, watakuvuta tu kwa nywele ama wakukate hapo, wakikuzubaisha, wamekununulia nyama, wamekuwekea kwa hiyo nyama, wameweka kitu, walienda kupimisha nyama huko na wakaiweka kitu, unaona? Na ikaambiwa hii ikuwe separate, tuweke hapa na hii ingine hapa. Hizi vitu zina happen. Unaenda unachukuliwa kwa kanywele kako, unaenda tu unashika tissue, unaona kitu hivi tu umeshika tissue hivi, hiyo tissue yako mtu anaichukua anaiweka. Wanaume, unaenda unalala na mwanamke, kumbe yeye hakuwa anataka kulala, anataka hiyo mani yako, anaichukua inaenda inazikwa. Kamradi kenye ulikuwa unafanya kanakatika, kamezikwa. Siku yenye utakufa ndio miradi yako inafufuka. Unaona venye kunaendanga? Wacha kushangaa, ndio hivyo. Nyimbo zako zenye ulikuwa unaimba ukikufa ndio tunaanza kukujua. Hivi ndio kunaendanga. Utajulikana ukikufa. Ukikufa ndio unakuwa celeb, kwa sababu wewe ulizikwa. Wenzako walikuchukua wakazikwa, kwa sababu hautazikwa na mimi, mimi sikujui. Huyo wako wa karibu, huyo ndio anakuzika. Ndio usimshinde. Kikulacho kinakuanga hapo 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 tu kwenyu. Huyo mwenye umudhani, ombeanga rafiki yako sana. Jiprotecting na marafiki zako sana. Juu marafiki ndio maadui. Hao ndio wanajua deals zako, ndio wanajua nini unatoa next. Unaona? Sasa kama hujanielewa, mimi sasa sijui kuongea hivyo, ndio mimi najua kuongea. So guys, nataka nionyeshe huu mmea. Huu mmea before uende shughuli zako, piga dua zako vizuri. Sawa? Omba Mwenyezi Mungu akupatie protection. Soma aya kurusi na dua zingine za protection guys, eh? Alafu kama uko na hii mti jifukize. Sawa? Jifukize upate faida ile mti ambayo Mwenyezi Mungu ametia pale ndani. Hata unaweza ukakuwa unajifukiza na huku unaomba, unafanya dua zako wakati unajifukiza. Unachukua huu matawi yake, unaweka kwa maji, unapiga dua zako pale, unaoga nayo. Na sio kumaanisha ati mti lazima ukuwe na hii mti. Hata kama hauna hii mti, ukiitwa mahali, chukua chumvi, chukua maji, piga maombi yako kwa maji, oga nayo. Kuweka maombi kwa maji ni ile maombi inaingia, yani inaingia kwa maji, unaingia kila mahali. Unaona? Unaoga na hiyo protection ya maombi. Unaona? Hii mti ni moto, element yake ni fire na ni kali. Ni kali sana, na vitu tu kali ndio za kupigana na adui. Na ukiona venye imeumbwa, hata we utajua ni hii ni mti ya kupambana na adui. Mwenyezi Mungu alituletea mimea yenye nguvu. Hata ukikunywa unasikia ni kali. Unaona? Nguvu yenye Mwenyezi Mungu ameitia pale. Sasa nataka nikupatie faida ya physical ya huu mti haraka haraka. Na kama huja subscribe, subscribe, hit notification, yani finya ile alama ya kengele, ndio video ikitoka inakufikia. Unaona? Pale kwa comment section, kama hauna kitu ya comment watu wa YouTube, Ni sawa, haina shida, lakini kucomment kitu mbaya, mi nafanya blocking na kumbloko. Watu wa TikTok niliacha marafiki tu ndio wanaweza wakacomment. Nasaka uangalie ndio ujue marafiki ndio wanakumalizanga. Hakuna siku unainuliwa na marafiki, na ukitaka kufaulu hata kama unapiga maadui, usipige maadui zote umalize. Unaona? Ukienda pale kwa TikTok hakuna comment, kwa sababu nimeacha nafasi ya marafiki wenye wamenifollow, nimewafollow mbaki. Sasa wale hawalikingi video zangu, ni wawili tu wenye ninajua na wanalikingi na wana comment wakati wamefikiwa na video yangu, kwa sababu wakati mwingine video zangu haziwafikii na wanajijua, kwa sababu wao tu ndio wakiona hii video ndio watacomment. Lakini bila ya hao wawili wengine wote kazi bure. Unaona? Alafu mnatuambia follow back, follow back, follow back andui. Unaona? Kwa hivyo kama uko pale YouTube, wewe uko na nafasi ya ku like video, ku comment video. Mwenye ako TikTok kama hajanifollow ndio hana nafasi ya ku nini? Comment section nawaambianga sio ya kubuli mtu, sio ya kutukana mtu, ni ya mimi na wewe tunawasiliana. Unaona? Lakini sasa ukifanya pale ndio makao ya shetani ya kutukanana, sitaruhusu. Hata wewe unaweza ukaruhusu ukafungulia watu wa hapana. Sasa wewe adui unaniona na unaenda, faidika tu ukiendanga. Juu si ati mfaidikangi, mnafaidika na najua. So guys, tuende nikuambie. Hii mti ni mmea upi na unaujua, tunaambiwa tutumie kwa sababu ya faida nyingi nyingi sana za wazee na wasiokuwa wazee. Uko hapo uterus yako iko na shida ya aina yoyote, ndio aka kamuti unakunywa. Uko na malaria, ndio aka tulikuwa tunakunywa. Ukishikwa na fever, ndio aka kamuti tulikuwa tunakunywa. Unaona? Ukiwa na siambo, ndio aka kamuti tulikuwa tunakunywa. Unaona ni kamuti kazuri. Ukiwa na insomnia anxiety, ndio haka, hot flashes, ndio haka kamuti. Ndio usiingie menopause mapema, ndio haka kamuti. Kana kazi nyingi sana, na ukikaona utajua ni kamuti kagani. Hapa kwa TikTok, kwa YouTube tunaambiwa tutumie, especially wamama wa umri wangu. Unaona? Na ni kazuri sana. Kazuri sana, lakini ni kakali sana. Unaona? Usikubali uziko ukiwa hai. Fanya dua za protection. Tumia mimea ya Mwenyezi Mungu, uoge nayo, ukunywe na upatie maadui zako. Before hiyo chama ikuje na before adui yako akuje, ichome. Ichome kwa nyumba, inukie. Hata ingia kwa nyumba, hata ingia kwa nini, na yeye ndio kikulacho. Na Mungu amepatia hiyo kazi, ipige adui. Kazi yenye Mungu ameipatia wewe ni upigane na adui ya mtu. Upigane na wanafiki. Kwa hivyo hakuna mahali ataenda. Sasa tuende upande mwingine, ndio kama uko TikTok utakuja kuwatch full video YouTube. Nyinyi wenyewe ndio mlisema video ni mrefu, nilikuwa tu mfala na waletea full video pale, mkalalamika mkasema video ni refu. Sasa nitafanya nini? Mi nataka watching hours. Nataka ad. Ile advertise itakuja namna gani video kama ni ya second? Kwani mimi nitakuwa tu nawafanyia tu kazi bure? Si hata mimi nataka hiyo nini? Kama unashindwa kulike video, unashindwa kusubscribe, unashindwa kutoa comment nzuri, sasa mimi faida yangu itakuwa kwa nini? Si ukiwatch video ukiniachia hizo watching hours na ukiniachia ad moja. Sasa nikitoa video fupi nipatiwe ad moja, si ndio? Na hiyo ad uivukishe ukose kuiona, nitafaidika na nini? Na wewe utakuwa umefaidika, umejua dawa. Na mimi nitafaidika na nini? Bundles nitanunua na nini? Vitu zingine zenye nakujanga kuwaonyesha hapa ndio muone madawa, ni muone. Mimi nitatoa wapi pesa ya kununua? Ndio hivyo, usipende vitu za bure. Naitwa Blue Vervain. Sawa? Huu mmea unaujua. Huu mmea unaujua. Na kama haujui, ebu chukua tu huu mmea uonyeshe mtu ambaye anaujua. Atakuambia. Pelekea mtu yoyote wa herbs anaujua. Unaona? Inaitwa Blue Vervain. Unasaidia sana katika mambo ya spiritual.
Ni mti mzuri sana, na hata wakati umeukunywa unasikia umerelax. Sawa, inafanya muscles zako zina relax na ina build muscle. Unakuwa hata kama unaumwa na mwili inafanya muscles zako zilegee, yani zi relax, yani zitulie. Inakupatia utulivu wa nafsi na utulivu wa moyo. Na tumesema nini? Mmea yoyote yenye ukikunywa inaenda inatuliza mwili yako kwa akili, yani inakufanya unatulia, hata unapata usingizi na hali kadhalika. Huo ni mmea ambao kwa spiritual unafanya kazi mzuri sana. Na ukiangalia kale kamshale kanamea hivi kanakuanga na vitu tunakaa tumiba, hapo ndio utajua hiyo ni mmea ya kupigana na adui. Inakaa kama ingine inaitangwa horse, inaitangwa sijui horse nini. Kuna kamti kengine pia kanakaa hako, lakini kale ni kamshare kazuri kabisa. Unaona? Ni tumiti tuwili tunafanananga. Hii utaijua kwa sababu inakaa hiyo color blue, hiyo purple. Unaona? Utaijua na hiyo na matawi yake venye inakaa ni kama msumeno, utaijua. Ni kali sana, ilikuwa inatibu malaria, fever na hali kadhalika. Na kitu ingine wamama, nataka niwaambie faida yake mzuri sana. Faida yake nataka niwaambie mzuri sana. Wakati unapata mwanamke break zake za pale chini, break zinakuwa loose, zinakuwa loose, unaelewa? Unakuwa loose alafu si unaelewa tu mwanamke, unaelewa wakati unakuwa loose, unapata ukikohoa makojo inaruka, unaelewa, si unaelewa? Hata ukitoa ile ukishuta unaona tu makojo tunaruka, yani hiyo kitu inakuwa mbaya kabisa. Wamama walikuwa wanapikiwa hii, wasichana wamama wanakunywa, hata wazee wakati breaks zao zinakataa kufanya kazi vizuri wanakunywa hii. Baada ya siku kidogo zile muscles zao zinakuwa tight na zinakuwa nzuri kabisa. Huo ndio ubora wa hii Blue Vervain. Sijui unahitaji na kabila lako na sijui unahitaji na Kiswahili. Unaona? Iko na lugha na Kikamba, mimi nimesahau guys, juu ya kuongea Kikamba sana na ama kukaa Ukambani sana, vitu zingine zinanitoka kwa kabila ya Kikamba. Unaona? So guys, huu mmea panda pale nyumbani kwako. Wakati unatokwa na ngozi imeharibika, pia unatumiwa kwa kupaka kwa ngozi, ngozi inakuwa mzuri kabisa. Wakati unatokwa na tuvitu twingine kama twingine niko nato huku twa kule tuvitu twa white, twa white, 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 niko na twingi tunaletwa na jua na hali kadhalika. Wakati nimekuja Gulf tumekuwa twingi, ukipaka inasaidia, lakini hapa Qatar sijaona huu mti. Huu mti sijauona, na ningeuona ningefurahia sana. Nina maadui wananisumbuanga sana, unaona? Maadui wa kazini wanasumbua sana. Huyo mwenye unafanya kazi na yeye anakuendea kichini chini. Ndio hiyo mimi ningekuwa namchemshia tunakunywa, mdomo anafunga kabisa. Biidhnillah. So guys, tumefika mwisho wa video yetu, na kama huja subscribe, subscribe. Kama ndio video yako ya kwanza kuniona, yani ndio mara yako ya kwanza kuniona, mimi naitwa Zamzam Rehema na ndio nimeanza kuvaa mask ama ile kuvaa hivyo, unaona. Na hii ni lifestyle yangu nimechagua. Kwa hivyo wewe ndio ulichelewa kukuja, ungeniona. Sawa, ungeniona. Unaweza ukaenda chini kabisa na unaweza ukapata video zangu bila mask ukanijua kwa muonekano. Lakini kutoka sasa na siku zingine inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, huu ndio utakuwa muonekano wangu kwa social media. Hata huko nje mimi najifunganga mask. Ni kwa nyumba tu sivaangi mask ama sivaangi ile ya hijab. Unaona? So guys, mbarikiwe, tuendelee kuwa pamoja. Ukitaka kulike video utalike na uache comment pale. Nafurahianga sana wakati unaacha comment nzuri na kuja napata comment nzuri, huanga inanifurahisha sana na ninajua tunawasiliana vizuri. Ubarikiwe. Na pia mahali unaona nakosea hapo kwa comment section niambie, lakini venye utaniambia utumie busara kunielekeza, alafu nitakuwa umenisaidia mimi kwa njia moja ama nyingine. Mbarikiwe, tuendelee kuwa wote.